Unajishughulisha na nini?
Okay. Panda Sourcing ni kampuni ambayo inaagiza bidhaa kutoka China. Tukaendelea na Dubai na Uturuki. Tunafanya kuagizisha kwa njia ya WhatsApp, kwenye magrupu na pia Instagram. Ni online business, lakini tuna ofisi zetu Sinza Kumekucha. Na Instagram tunatumia Panda Sourcing. Kwa hiyo tunaagiza bidhaa, tunawasaidia wafanyabiashara wadogo na wakati hata wakubwa ambao wanataka kuagiza bidhaa kutoka China. Kwa hiyo tunawafungia kutoka China kwa suppliers wetu na kutoka viwandani. Kwa hiyo tunawapa bei ile ndogo, yani bei ya kiwandani. Sisi tunapata agent fee tu kutoka kwenye factories. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni kinasaidia, kinawasaidia sana wafanyabiashara wadogo kukuza mitaji yao na kuwaendeleza na kukuza biashara yao haswa.
Mpaka ulipofika hapo ambapo wafanyabiashara wanakuamini na wanakutegemea au wanawategemea, ina maana kwamba hamkuanzia hapo, ulikuwa na story.
Ndio.
Na hata msikilizaji ukipita pale kwenye Instagram page yetu ya
Nilikuwa 2018, mwezi wa 9 hivi nilipata scholarship kwenda China kwa ajili ya masomo ya masters. Kwa hiyo na mtoto wangu alikuwa na mwaka mmoja na nusu.
Mwaka gani umesema?
2018. Kwa hiyo nilichukua maamuzi mgumu sana kumwacha mtoto na mama yangu na wazazi wangu.
Sasa hiyo ana miezi mingapi?
Alikuwa na mwaka mmoja na miezi 5.
Okay.
Ilikuwa ni ngumu, lakini nilijiwekea plan. Na kabla ya hapo mwaka jana nilipata scholarship, lakini nilikuwa na mimba kwa sikuweza kwenda. Nilikazana nikwenda, nilikuwa nimepata na visa, lakini mamangu akaniambia hapana, huwezi kwenda kuzaa China. Kwa hiyo nikavumilia, nikaendelea na uzazi. Kwa hiyo ilivyofika nikaenda China, tukaanza masomo, and mwezi wa nimefika tu kama mwezi mmoja miezi miwili naanza akili inanichanganya nafanya nini. Siwezi kuendelea kuomba pesa kwa wazazi. Kwanza nikajiwekea kwenye akili yangu kwamba yani nilikuwa naomba hela kwa ajili ya laptop. Nikasema hii hela nayoomba ni ya mwisho, sitaomba tena. Kwa hiyo I have to like natakiwa niwe na plan nyingine. Kwa hiyo nikakaa nikawaza, nikasoma kuhusu China ilivyo. Ina opportunities nyingi, nikaangalia yani kusoma historia yake kwamba ni rising power. Kwa hiyo ina opportunities nyingi, ndio hub ya production ya dunia nzima. Vitu vingi vinatoka pale. Kwa hiyo nikasema this is something I can use. Yani hichi ni kitu ambacho ni opportunity. Mimi kuwa pale China ni miujiza, kwanza ni baraka. Kwa hiyo nikaanza kununua vitu kwenye online. Kuna online apps, nikaanza kununua, natuma kidogo kidogo nguo za watoto hivyo. Nikasema hii hainilipi. Kwa nini siwafanyie watu wengine? Kwamba nijaribu nikaona changamoto kwanza kwamba wengi hawa, yani watu wafanyabiashara wengi wanapata shida kuagiza. Hata mimi kabla nilivyokuwa huku nilikuwa naagiza kikuu, it takes, yani ilikuwa inachukua muda. Kwa hiyo nikasema wacha niende mbele. Nikaanza kuangalia jinsi gani naweza nikapata vitu vya jumla. Kwa hiyo nikajaribu kwenda Guangzhou, nikaenda, it was, yani ilikuwa ni kitu kipya, yani vitu ni vipya, transport ni ngumu, you don't, yani hujui chochote. Kichina nilikuwa sijui vizuri. Kwa hiyo ilikuwa ni ngumu sana, lakini
Mara nyingi mkiwa kule mnawasiliana kwa Kichina?
Kwa Kichina.
Vipi kuhusiana na Kiingereza?
Kiingereza wengi hawajui, yani Timbudong hawajui kabisa.
Sasa kama hawajui Kiingereza na wewe hujui Kichina, mawasiliano yanakuwaje? Au mnawasiliana kwa lugha za alama?
Kuna translator unatumia kwenye simu, afu inabidi pia ni mimi nijifunze. Yeah, ilibidi nabidi nijifunze Kichina, kwa hiyo nilikuwa naongea Kichina. Yeah. Kwa hiyo nikaanza hivyo mdogo mdogo, nikapata mteja wa kwanza akaniamini, nilikuwa ni mfanyabiashara mkubwa kabisa. Akaniamini, kwa hiyo ndo nilipoanzia hapo. Namtumia mizigo na kunaweka feedback Instagram, ilikuwa ni online business, kwa hiyo nilikuwa nafanya hivyo. Naweka feedback na motivate wengine, nasoma kuhusu biashara tofauti ya vitenge ya nini, na post kwenye Jamii Forum kote, na post Instagram kote. Kwa hiyo ili watu wajue, waelimike, waone opportunity kama nilivyoona mimi. Kwa hiyo ilikuwa hivyo, na ilitumia muda sana kuja kukua, pia hata kupata profit. Kwa mara nyingi watu wanategemea kwamba ukiuza lazima upate profit, lakini ilichukua muda kupata profit, na Guangzhou kukaa it was like, ni ghali. Kwa hiyo changamoto ni nyingi, lakini nilijua hiki kitu kitakuwa.
Na wakati unafanya yote hayo pia ulikuwa unaendelea na masomo yako?
Yes, nilikuwa naendelea na masomo yangu and pia kukiwa na holiday lazima nitoroke. Kukiwa kuna hiki lazima nitoroke, labda ni kuna holiday au kuna Wachina wana holiday nyingi sana yani yeah. Kwa hiyo na pia shule ilikuwa sio ngumu sana. Kwa hiyo nilikuwa nafanya vitu viwili viwili, nikitoka darasani jioni na post Instagram na post picha nini, unaweza kwa order online, mchina wako akukupelekea vitu nani warehouse. Pia nilikuwa nafanya na Silent Ocean. Kwa hiyo Silent Ocean wamenibeba sana, yeah. Wamenisaidia sana.
Nini kilifanya wafanyabiashara sasa kukuamini na kukutegemea zaidi mpaka kuagiza mizigo mingi kutoka kwako? Yaani uaminifu wa wafanyabiashara kwako ulitokea wapi?
Yeah. Siwezi kusema ni mimi, labda niseme ni Mungu mwenyewe yani ni purpose ya maisha ya mtu inategemea juu zaidi ni Mungu. Kwa hiyo Mungu nahisi aliwashika wao, yani aliwafungua wao kuona na wao wanaweza kuona opportunity kama hii. Pia WhatsApp groups zilinisaidia sana. Nilikuwa nikafungua WhatsApp groups, nikaingiza wazazi wangu, kwa kuna mmoja shangazi, wadogo zangu. Kwa hiyo walikuwa wanani, mtu akiongea tunakuaminije wewe? Wengi ni matapeli. Unajua kuna issue ya utapeli imeingia hii ya utapeli wa mitandaoni ni kitu kibaya sana, na mimi ni mwanga pia.
Mitandaoni.
Kwa hiyo nikajaribu kuwaelezea kwamba mimi nataka, yani nataka aim yangu sana sio kwamba nipate faida mimi, na pia wengine wafaidike kupitia hii kitu. Kwa hiyo baada ya muda fulani wakaelewa, nikaanza kuwatumia watu mizigo. Tunakaa tunaongea nani changamoto za biashara ni vipi, yani ile kwa kukaa na kuongea na mtu, yani inaleta ile connection. Kwa hiyo ilinisaidia sana hivyo pia.
Okay.
Yeah. Mwaka jana nilivyorudi kutoka China, nilikuwa na holiday, kwa nikaja huku. Baada ya siku 10 tu nikasikia kuna COVID, ila COVID iliyotokea. Kwa hiyo nilihisi kama ni kitu kibaya, lakini ni mwaka jana ilikuwa ni mwaka ambao Panda Sourcing imekuwa kwa uwezo mkubwa sana. Na baada ya kufika, baada ya kukaa huku nikaelewana na yani kuja kuwazoea wateja vizuri, wanataka nini, kuwahudumia vizuri one on one ile. Kwa hiyo baada nikaanza kufungua orders. Nilikuwa nadeal sana na nguo na nini, nikaanza kuextend kwenye kitchenware, kwenye furniture mtu anataka. Kwa hiyo watu wakaelewa zaidi, kwa hiyo wakawa wanaagiza. Na mwaka jana nilifanya interview na East Africa, nilikuwa na nilisema na malengo kwamba tuweze kufunga macontainer, na ilitokea mwaka jana tulifunga more than like 5 containers from June to December, yeah. Kwa hiyo ni sana sana ni kuagiza online, watu walikuwa wananiamini, na watu wengi kufanya Instagram ads ilinisaidia pia kufanya Instagram ads. Watu wanakuwa wengi, huyu anamwambia mwenzake hawa ni watu ni waaminifu, mizigo inafika kwa haraka, kwa hiyo njoo hapa. Kwa hiyo ilikuwa ni hivyo, na tukaendelea kukua, tukaenda na Dubai, tukaenda na Uturuki. Wadogo zangu pia wanafanya nani hiyo sourcing ya Uturuki, wanaagiza nguo za watoto za wakubwa.
Ambao ni wewe uliwaonyesha njia au wenyewe walifikaje huko?
Yes, na yani wadogo zangu tunafanya nao kazi.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo niliwa influence.
Umeamua kutoa ajira kwenye familia pia.
Yes.
Okay. Sawa, pamoja na mafanikio kuna changamoto pia. Kabla hatujafika kwenye mafanikio, hebu tuende kwenye changamoto. Ni changamoto gani kubwa ambayo unakutana nayo kwenye hii biashara yako?
Yeah, changamoto ni nyingi, changamoto ni nyingi and kila ukikua unakutana nazo, lazima ukutane nazo. Usipokutana nazo huwezi kukua, huwezi kujua hapa yani huwezi kusolve problems katika hiyo biashara yako. Ya changamoto kubwa sana niliyokutana nayo ni issue ya utapeli. Utapeli umekuwa mkubwa sana, na hata Mama Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Rais wetu, ameongelea hii issue ya utapeli wa mtandao na watu ambao wanaagiza bidhaa China wamekuwa wametapeliwa. Lakini kuna utapeli mwingine unaoendelea, kuna wafanyabiashara wengine wanafungua magrupu, wanachangisha, yani wanafungua magrupu kama michezo, wanawadanganya kwamba, yani wanawadanganya kwamba tunacheza michezo, baada ya siku, yani kila mwezi utakuwa unatoa, kumbe ni kulaghai, ni kuchukua mali ya mtu kwa njia ya udanganyifu. Kwa hiyo hiyo imenitokea ya mwaka huu, imenisogeza nyuma kidogo, lakini Ni part of changamoto.
Ilikuwaje? Uliingiaje huko?
Ni wafanya biashara wakubwa sana, siwezi kuwataja, lakini hiyo issue tunaifuatilia kisheria zaidi na hatimaye tutapata haki zetu. Lakini ni wafanyabiashara, yani unajua mwaka jana ilikuwa mgumu sababu ya COVID na mambo kuagiza China, watu wengine hawezi kwenda kusafiri. Kwa hiyo watu wakageuka kuwa matapeli. Kwa hiyo mtu anadiriki kufungua magrupu kwenye Insta, kwenye WhatsApp, unajua ile kawaida unacheza michezo ile kwamba tucheze michezo baada kila mwezi tunatoa 500,000, tunatoa milioni 1. Kwa hiyo yani ile kitu kwamba unaamini kwamba baada ya miezi 3 hii hela nitaipata, nitaifanyia jambo fulani, labda nitatoa mizigo, nitaitoa mizigo Silent Ocean, nitalipia kodi au yani hivyo. Kwa nasema, kwa hiyo nikaingia. Kwa hiyo baada ya mwezi wa pili ile yani nikagundua kwamba kumbe ni utapeli, ni kitu kibaya sana. Kupitia Panda Sourcing tumebadilisha sana maisha ya wafanyabiashara wadogo. Kuna wengine hawakuwa, yani tunaunda magrupu ya WhatsApp, tuna magrupu kama 15. Wengine wanakuwa hawajawahi kufanya biashara kabisa, hawajui biashara, hawajui waanze wapi, hawajui wauze kipi. Kwa hiyo ndani ya magrupu huwa tunajadiliana changamoto, unapitia nini, unataka kufanya nini. Tuna post bidhaa ambazo ni bei ndogo sana, ambayo ukipiga mahesabu ukija kuuza unapata faida. Kwa hiyo mtu anafunguka akili, anasema mimi naweza nisiangalie tu simu yangu, nisinunue bando, naweza nikapata 2000, 5000, 10,000, naweza nikanunua hizi PC 100 au PC 200 au PC 20 nikaziuza nikapata faida. Umeelewa? Kwa hiyo kujua kufunguka akili ni kitu ambacho yani ni muhimu sana katika maisha, kufunguka akili, kujua kwamba mtu unaweza na kujua purpose yako katika maisha na kujaribu vitu, kujaribu. Unajua mtu huwezi kufika, unatakiwa uwe na plan nyingi. Kuna plan A, plan B, plan C, plan D, unafanya nini? Yeah. Kwa hiyo kufungua tu akili na kuwaambia kwamba unaweza, usiogope, jaribu, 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 hata ukianguka simama. Maana changamoto ni nyingi, hata mimi napitia changamoto. Mara nyingine Mchina anatuma kitu ambacho hatujaagiza, lakini hizo ni vitu, ni process. Huwezi kufika juu kabla hujashuka chini, hujafika, yani hujapitia hizi changamoto. Kwa hiyo ni kama community, yani ni WhatsApp community, ni kwa vile biashara ni online, ni tunadili sana na social media. Kwa hiyo it's a social community, tuna engage na wafanyabiashara wadogo, wakubwa, mtu ambaye hajafanya biashara bado. Kwa hiyo ni kitu kama hiki wewe.
Sawa. Na unafikiri nguvu ya mwanamke katika kujitegemea ama kuamka ni lazima iletwe na changamoto? Kwa sababu mara nyingi tumeona kwamba wanawake wengi wanapokutana na changamoto ndo pale ambapo mtu anaanza kufikiria kwamba sasa hapa inabidi nianze kutafuta njia ya kutoka, nifanyeje, niende wapi, niende wapi. Lazima akutane na changamoto ndo apate ile akili ya kuamka ama kujituma.
Sio lazima, sio lazima, lakini kila binadamu ana njia yake. Na saa ingine Mungu anaweza akakuona umelala au yani you are taking, unachukua muda mrefu, kwa hiyo anakushtua kidogo. Unajua kukushtua, yani kukufanya uwe humble, uwe chini, kukuvunja na kukumold. Kwa hiyo changamoto sio lazima, lakini unaweza kukuta sio changamoto, ni kitu ambacho tu lazima ukipitie. Yani tunaweka lebo ni changamoto, lakini saa nyingine inaweza kuwa sio changamoto, ni kitu ambacho unatakiwa ukipitie, kikujenge, kikuimarishe. Kwa hiyo sio lazima hasa upitie changamoto, lakini mwanamke unatakiwa kujifahamu kupitia ile stage ya kujifahamu, kujisoma kwamba mimi nataka nini. Sio kwamba nikifika miaka 20 nataka niolewe. Maana mimi nilipokuwa miaka 20 na nikifika miaka 20 tu nataka niolewe, lakini
Kulikuwa nako kandoto kipindi fulani.
Lakini sasa hivi unasema no, nataka nitimize hiki, nifanye hiki, ni share story yangu jinsi gani ambavyo unaweza Bila changamoto au kwa changamoto unaweza ukainuka ukafanya mambo makubwa, ukachangia kwenye jamii yako, ukaendeleza nchi yako. Kwa hiyo ndio hivyo. Yeah.
Na sasa hivi mara nyingi huwa unafanya tu online, sio kwamba wewe lazima uende physically kule China ama Dubai ama Uturuki.
Yes, kwa vile na contacts za suppliers, tuko kwenye, yani tuna relation yani tumejenga mahusiano. Unajua mahusiano ni muhimu. Ukijenga mahusiano, mimi natuma pesa kwa Mchina, ananifungia mizigo yangu, ananipigia picha, ananitumia warehouse. Warehouse silence zikifika, mtu anaload container zima, linafungwa vizuri, linafika hapa on time, tuna unload. Kwa hiyo ni kitu ambacho nafanya, naweza nikawa niko nimekaa chini nafanya asubuhi, au it's something ninafanya online. Kwa hiyo sio kigezo kusema kwamba mtu siwezi kufanya, ni online. Mara ngapi unashika simu, unachezea WhatsApp, unachekea Instagram au Snapchat, you can do something yani online. Sasa unajua kwa mwaka jana, hii miaka ya COVID, biashara nyingi, biashara karibia zote zimefanyika online. Wengi hawatuendi China, wengi hawaendi sehemu ambazo watu wanachukulia bidhaa. Kwa hiyo ni online. Kwa hiyo ni kitu kikubwa sana. Ni kitu ambacho kinatakiwa kisimamiwe na pia watu waheshimu hii biashara, sababu ni kitu ambacho wengi wanatumia kuinuka, kuwa matajiri, kuwa na influence. Yeah, ni kitu kama hicho.
Hivi kwa nini panda? Panda ni nini? Yaani maana ya panda ni nini?
Panda, nilivyokuwa China nilikuwa niliwaza nahitaji hili, yani niko nimekaa nasema nihitaji hii biashara. Nikawaza mnyama ambaye China wanampenda sana, anaitwa panda, na black and white. Nikamgoogle, naona nani zake ni mstaarabu, mpole hivyo. Kwa hiyo nikaona panda, na pia panda kwa Kiswahili ni kupanda, ni kuelevate, ni kutoka hapa kwenda juu. Kwa hiyo nikasema hili jina ni zuri, wacha nilitumie hilo.
Okay. Sawa. Sasa cha mwisho nataka utoe ushauri kwa wanawake wafanyabiashara na neno lako zuri ambalo unataka kuachia ujumbe kupitia Mama Mia ya EastAfricaRadio muda huu.
Kwa wanawake nataka nikwambie kwamba we mwanamke unaweza, na purpose yako katika maisha sio option, yani sio option, sio ya kutegemea. Ndio labda utapata mume, utapata nini, lakini wewe kitu kiu yako ya maisha lazima uipate. Usipoipata miaka 60, miaka 40 utaanza kujutia, kwa nini sikufanya hivi, kwa nini siku, kama mtu anapenda ku travel, kwa nini siku travel, kwa nini sikusaidia, sikufanya kazi za jamii. Kwa hiyo kiu yako lazima itimize, yani uitimize. Kwa hiyo kwa kila njia, yani haijalishi unapitia changamoto au upitii changamoto. Kama una mtoto au ni single mother, yani single mother watu wanaitumia kama kigezo, kama kuwa victim. A single mother is not a victim. A single mother tena kapewa baraka. Huyo mtoto ni baraka. Channel your anger, channel your pain. Umeumia, channel it ili upate nini? Nguvu, yani upate power ya kusonga mbele. Mwachie Mungu, yani let that pain go, because if you don't let it go utabeba mizigo na kwenda mbele. Kama unataka kwenda Morogoro huwezi kubeba mizigo mingi kama unatembea. Kwa hiyo you have to let go that pain, achia hasira, achia guilt, achia zote, anza ukurasa mpya.